Hapa mbele yangu na ni mama yetu ambaye pia unamshuhudia sasa, yuko na kijana wake, na story behind ni kwamba hawa ni familia ambazo pia zimepotezana kwa muda mrefu sana, ni takriban kama miaka 22 kama sijakosea. Na mama, heshima yako.
Asante, habari?
Kwema?
Kwema, hali vipi?
Kwema kabisa. Tueleze labda mama yetu, wewe ni mkazi wa wapi na labda kijana wako umepotezana naye katika mazingira yapi?
Mimi ni mkazi wa Masasi, mkoa wa Mtwara. Mwanangu nilipotezana naye hapa hapa Dar es Salaam toka na miezi 2. Ndo nilimuacha.
Ulipotezana naye kwenye mazingira yapi sasa?
Yaani nilimuacha kwa sababu nilimuacha kipindi hicho sikuwa na huduma na baba yake. Toka mimba mpaka mtoto, na mimi nimefukuzwa nyumbani. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa sina jinsi nafanyaje? Mtoto kusudi nisimtupe au nikamuua, basi ikabidi nimpeleke kwa babake, nikajua ataishi kwenye mikono salama. Ndio.
Okay. Sawa. Na mawasiliano labda ya baba mtoto ulikuwa nayo kipindi hicho, ama baada ya kumpeleka tu kijana kwa baba yake ndo mawasiliano yakawa yamekata?
Kutokana na kipindi kile mambo ya simu za mkononi ilikuwa hamna.
Ilikuwa mwaka gani kipindi hicho?
Ilikuwa mwaka 2002.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na una vijana wangapi?
Mimi na vijana 5.
Vijana watano.
Na huyu wa 6.
Okay, sawa. Hawa wengine sasa vipi, labda wapo bado ama na wenyewe hauna mawasiliano nao kama ambavyo pia leo vijana wako umemuona?
Hapana. Hao nipo nao mwenyewe na ninawasomesha mwenyewe.
Na huyu ni kijana wako wangapi?
Huyu ndo kijana wangu wa kwanza kabisa.
Sawa, labda tueleze kuhusiana na furaha yako ambayo pia leo Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena wamekuconnect, wamekuwasiliana na wewe mpaka leo umekuja kumuona kijana wako. Labda taarifa kwanza ulizisikia redioni ama uliambiwa na watu walikuwa wanasikiza redio?
Yaani kwa vile napenda kusikiliza Clouds na kipindi cha hiki cha Gea pamoja na Dahu. Mwaka jana nilisikiliza kipindi kama hiki. Anemtafuta mama, mama anemtafuta mtoto. Nikapiga simu nikakosa fursa. Mwaka huu nao pia nikasikia kwenye redio, sijaambiwa na mtu, nimesikiza mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo niliposikia wakatoa namba nikapiga. Nimepiga mara ya kwanza haijapokelewa. Nikapiga siku ya pili haikupokelewa. Siku ya tatu ikapokelewa. Wakaniuliza nikawajibu. Uko wapi nikawaambia. Wakasema basi subiri, mwanao anaitwa nani? Nikawatajia Anuari. Basi baada ya siku 2-3 nikapigiwa. Halo, subiri usikate simu. Kwa hiyo pale nikawa na shauku. Baadaye ndo nikaambiwa haya tumekuunganisha moja kwa moja, sikiliza. Nikamsikiliza kijana anaongea, baadaye tukaunganishwa, tukasalimiana. Ndio hivyo. Tulivyosalimiana tayari pale ukapangwa mpango sisi tuje huku Dar es Salaam. Ndio hivyo tumeletwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Clouds wametusimamia. Leo mimi na mwanangu tumeonana baada ya miaka mingi. Yaani furaha niliyokuwa nayo haielezeki. Yaani moyo kwa sababu umefunikwa na nyama, lakini moyo ungekuwa umeachia, yaani nahisi dunia mzima ingejua furaha niliyokuwa nayo. Manake sikutegemea kama nitaonana naye tena mtoto. Nilishajua basi takufa basi na yeye atajua ndugu zake.
Sasa ulikuwa unaamini vipi kwamba huyu ni kijana wangu?
Yaani baada ya kuulizwa, kwa sababu miaka ilikuwa mingi, takriban miaka 22. Kipindi kile nipo binti mdogo na miaka 17, 18. Kwa hiyo kumbukumbu ambayo nilikuwa nayo ya shangazi yake ambaye ana ubovu wa jicho. Kwa hiyo mtoto akaniuliza mimi nina shangazi wangapi, nikamwambia wawili. Mmoja nikamwambia jina nimelisahau, mwingine nikamwambia jina nimesahau. Mwingine ana kilema gani, nikamwambia jicho. Kwa hiyo nikasikia mtoto anafurahi na yeye akasema ndio huyo mama.
Pole na hongera pia.
Asante, nashukuru.
Anuari, leo umeonana na mama yako, ni kipindi kirefu sana. Labda tuelezee furaha ulionayo kukutana na mama yako kwa mara ya kwanza.
Mimi nina furaha maana toka niliposikia yeye jana kaja, mimi sijapata usingizi. Kwamba sijalala kabisa. Nimefurahi huyu na mama yangu kama makosa za yeye na baba, ya mimi mtoto namsupport mama yangu, yeye ndo mama.
Na mama mwingine zaidi yake.
Babako yuko wapi sasa hivi?
Tangu mimi anaishi Kigamboni.
Kwa nini leo hajafika hapa sasa?
Kwa kufika hawezi, maana nilimpa taarifa mapema. Bwana hivi bwana mama akafika, yeye jibu alonigaia direct moja kwa moja, bwana mtajua wenyewe. Kwa jibu hilo nikasema niende mwenyewe. Nikamsikia shangazi yangu, ndo akaanza kunisupport akaja naye.
Okay. Nani alikwambia hii ni sehemu sahihi ya kwenda kuja kumtafutia labda mama yako, na labda usimshirikishe labda mzee wako ama usimshirikishe mtu mwingine pengine?
Maana mimi nimesikia tangazo, maana hichi yani ule hoteli mimi ndio kipindi changu sana. Nikasikia tangazo, mimi nikakaa baada ya siku mbili, nikaja, sijaambiwa na mtu. Nikaja mwenyewe sababu tangazo nimelisikia. Basi ndio hivyo nikaunganishwa na mama hapo, tukaelezana, ndio ikawa hivyo.
Okay. Sawa. Leo umemwona mama yako na imani pia utakuwa na furaha kubwa sana. Pengine sasa kama kijana, maamuzi yapi sahihi? Utaenda kuishi kwa mama
Maamuzi kwa kuwa mimi kijana sasa hivi naweza kujitafuta mwenyewe. Maamuzi yangu kwamba mimi nitakopo ndikopo tupo sawa sawa na yeye, kama shida zake shida zangu hivyo hivyo. Sasa yeye ninavyokuwa ndio maamuzi yangu.
Kupitia kipindi cha Leo Tena. Mama, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu. Nilipoteana kweli na mtoto wangu akiwa ana miaka 5 mpaka sasa hivi ana miaka 22 na kuja kukutana naye tena kwenye Leo Tena.
Sawa.
Ndio.
Kifupi labda unaweza tukasema kwa kifupi sana mazingira ya kupoteana na mtoto wako.
Babake tu alikuja akanambia namuomba mtoto niende nimpeleke nyumbani akapande msalaba kwenye kaburi la babu yake, halafu nitamrudisha. Ndo alikuwa hakurudi mpaka leo nakutana naye tena hapa.
na hamkuwa mnaishi pamoja?
Na tulikuwa tuishi pamoja.
Okay. Sawa. Labda tuongee na mzee wake. Habari yako?
Salama kabisa.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam Damian Mwita Mtala.
Adam.
Damian Mwita Mtala.
Sawa. Mama ametueleza jinsi ambavyo amepotezana na kijana wake na leo hii leo tena wamewakutanisha wako pamoja. Labda pengine kipindi chote hicho ambacho pia kijana hakuwa anaonekana na mama yake, labda tuelezee alikuwa kwenye mazingira yapi na mlikuwa wapi labda.
Yaani kwa ufupi, baada ya bi mkubwa wangu kuugua, ilibidi nirudi nyumbani. Na kabla ya kurudi nyumbani, kuugua kwa bi mkubwa, hawa watoto nilikuwa nishawachukua mimi ninao. Nimeishi nao katika mazingira ya mimi kama mimi. Sasa mimi ndio baba ndio mama. Kwa kweli niliwa vigumu. Ikabidi niwapeleke kwa baadhi ya ndugu wa upande wangu mie. Wakawa nalelewa kwa msaada. Nikitoa nini? Nguvu yangu kuchangia. Unaona? Na kilichosababisha kikubwa sana kuto kukutana mama na watoto ni masuala ya shule. Unaona? Sasa inafika kipindi wanapopata ile likizo, kiasi cha pesa kumsafisha mtoto kutoka Musoma kumleta hapa ndani ya mwezi mmoja wawili, kuja na kurudi ni ngumu. Na mazingira ya kipato nilichokuwa nacho mimi si sawa nilichokuwa nakipata huku mjini. Kwa hiyo ndio ilikuwa inanikwamisha zaidi kuto kuweza watoto kuonana na mama yake.
Watoto uliwachukua kwa heri au uliwaiba?
Kwa heri, unaona.
Maana mama anasema uliiba,
Hayo labda yeye mwenyewe atasema yuko hapa. Kama niliiba, mwizi anaweza karudisha kitu alichoiba.
Kwa kweli waliondoka kwa heri, lakini baada alivyokuwa watoto wangu tena sikuwapata, ndio maana nikasema amenitoroshea watoto kwa sababu ilikuwa sio maagano yetu, ilikuwa wachukue na kuwarudisha.
Lakini mara nyingi mlikuwa mnawasiliana na baba.
Nilikuwa sina mawasiliano na ndio maana zoezi likawa gumu la mimi kupata watoto wangu.
Okay, labda tu mzee tueleze wa kipindi kile ambacho kijana hajamuona mama yake, mara nyingi alikuwa anakuambia nini hasa?
Mara nyingi mimi ndio nilikuwa nikitoa msisitizo. Naambia usione tunaishi hivi, lakini yupo mama yenu ambaye aliyewazaa nyie. Endapo siku Mungu akibariki, mkamaliza haya masuala ya usumbufu ya shule shule haya, mtakwenda tu mkamuone mama yenu. Unaona? Yupo na uhakika huo mama yenu yupo. Kikubwa nilichokuwa nasisitiza ndio hicho. Unaona? Sikuweza kuwakatisha labda niwaambie eti labda nyie mama yenu ishakufa niko na nyie tu au hivi na hivi, hapana. Tena familia ya mama yenu nikamwambia ni kubwa tu kama ilivyo upande wa baba yenu mimi nilivyo.
Sasa baada ya kumkutanisha mtoto na mama mwingine tumesikia bado yuko shule na vitu kama hivyo, vipi? Naweza kuishi pamoja tena au ndo?
Kwa kweli siwezi kutoa maamuzi juu ya nafsi ya mtu.
Ila wewe uko tayari kuishi naye?
Hapana, siwezi nikasema hivyo kwa sababu tayari yuko na mtu. Sasa huwezi ukatenganisha mtu tena na mtu, itakuwa ni ngumu. Lakini kwa ule umoja wa pamoja, huyu ni mzazi mwenzangu. Hata akiwa na mtu mwingine bado ushirikiano tutakuwa nao juu ya watoto.
Unaona, hata huyu aliye naye ana watoto, hao watoto ni mimi sawa na baba yao. Siwezi nikasema hao wamezaa na yule sio wangu, mimi nilizaa naye, hawa ndio wa kwangu. Wote ni wa kwangu pamoja, na hata hawa ni wa kwake pamoja.
Sawa, labda tuongee na kijana unaitwa nani?
Naitwa Damian Mwita Adamu.
Damian, leo tuambie furaha yako ambayo pia umekutanishwa na mama yako, ni muda mrefu najua, ni miaka mingi, labda furaha yako ikoje?
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu tangia niondoke na miaka 5 mpaka leo 2022 ndo nakutana na mama. Kwa hiyo hapo ni miaka mingi mno sijawahi kumuona mama yangu, ni mpaka leo yani ndo namuona mama yangu. Nina furaha sana kukutana na mama yangu. Yani nimefurahi mno. Nimefurahi sana kwa sababu niliondoka bado mdogo yani, hata shule bado, kumbukumbu hamna kabisa.
Una kumbukumbu kipindi hicho labda? Kumbuki chochote?
Yani ni picha moja tu niliiona nikiwa na darasa la 4 mpaka wa leo sijawahi kuipata tena. Ndo nakuja kukutana naye hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.